Your Excellency, ndio nipeane mic kwa viongozi. Yangu ni shukurani kubwa siku ya leo, kwa sababu nilipokuwa na wazo ya leo ya maombi na shukurani, Mungu aliniambia ni vizuri kurudisha shukurani, na hata Biblia na Quran wamesema shukurani ni kitu ya maana. Your Excellency the Deputy President, Mheshimiwa kidogo niko na message kwake, please patia nafasi kidogo. Mheshimiwa Your Excellency, ulipokuja kunichukua au kunipokea ng'ambo, yale mambo yote uliahidi community yetu ya Ilchamus uliyaitenda. Nasema shukurani. Mimi binafsi niko na shukurani kwa sababu ni siku ya shukurani, kwa sababu uliniahidi kwamba nilizunguka miaka 10 nikifuata ule mzee, lakini sikupata hata kitu kimoja. Lakini wakati ulipokuja ng'ambo ulinipatia hadi ya contract ya 3 years kukuja kuanzisha hii miradi ya minorities Kenya mzima. Payslip ya kwanza mimi kupata kwa maisha yangu ni kwa sababu ya Mheshimiwa His Excellency Deputy President. Ya pili, Your Excellency, ukakuja kunitolea boma tarehe 10 mwezi wa 8, uliniambia nitahakikisha utaoa, na siku hiyo tukalete bibi nyumbani huko ng'ambo. Musasi au marafiki, rafiki mwenye atakutolea boma ni rafiki. La mwisho, uliponipatia kazi ya kuzunguka Kenya kutafuta minorities, nimemap minorities wote Kenya mzima na ndio hawa. Kazi ulinipatia haikukuwa kwa kalenda ya Kenya. Mimi nataka tu kuwaambia kwa mambo ya Ilchamus, kwa sababu contract yangu Your Excellency inaisha mwezi wa 4. Mimi nataka tu kukuambia jamii ya Ilchamus tangu ninyamaze pande hii walikosa sauti. Nataka kukuambia mambo ambayo inaudhuru community ya Ilchamus kwa sasa, ndio niende national. Your Excellency, Mukutani location ni location yetu na ni mchanga yetu. Your Excellency, iko kwa ramili ya serikali kwamba Mukutani Ilchamus ni location yetu, lakini tukiongea saa hii hiyo location imetolewa na inachukuliwa na watu na wanasema ni serikali. Nasema leo hii kama naibu wa rais, tunataka location ya Mukutani na boundaries zetu zote ya Ilchamus watu waheshimu na tuishi kama Wakenya. Mukutani eto jaba Ilchamus moyo na moyo inoti. Eto jaba Ilchamus moyo nguluponi na moyo inoti. Kitoja moyo Mukutani na moyo tawo. Ninjaka yuna hakikisha na kentai. Ya mwisho, Your Excellency, ninasema minorities leo nimesanya, wako na shida chungu mzima. Nimesanya Kenya mzima, hakuna mtu alikuwa anajua minorities. Hawana codes, hawana representation na hawana kazi. Leo nimekuletea mbele ya umati kwamba ndio hawa. Utusaidie kwa mambo ya representation and nomination both in the county assemblies na National Assembly. Ya ombi langu, hii kanisa ambayo tumekuja leo kushikia hii mkutano, wewe ni mtu wa Mungu, usiwache hii kanisa. Lingine, tuko na IDPs chungu mzima, wale wa maji na wale wa insecurity. Tafadhali uangalie. Kwa national, ninawaambia minorities Kenya hii, tunataka kuomba ambassador kwa naibu wa rais. Tunataka kuomba mawaziri na CEOs wote wa Kenya kwa naibu wa rais. Lakini hatuwezi omba kama tutakuwa pamoja na yeye aingie Ikulu. Ninaomba leo hii kwa ombi yetu, kwa sababu ni yeye ametushika minorities Kenya mzima, tushikane mikono, tumshike naibu wa rais mkono aingie State House ndio tupone kamili. Your Excellency, chama ya UDA, naomba utupatie nafasi kama minorities. Hatuna nafasi kwa sekta ile ya directorate. Mimi natoa koti kwa ofisi na kuja kukufanyia kazi ili 79 minority communities 3 million wakupatie kura. Hiyo ndio ombi ya mwisho. Nasema minorities wote Kenya mzima Tuamuke kwa wito moja, muamuke penye mko, tushikane mkono, tuoneshe manaibu wa rais kwamba tuko pamoja. Bana minorities oye! Minorities oye! Kura yetu tumpatie nani? Kura yetu tumpatie nani? Kaomon ntai Ilchamus, otun maibung'ata maima bata nabo. Na maima ale oidacha nkulupuoni Olchamus, alotu amon iyio, nelotu ajing iyio. Kajo ashe tino oleng, metamayiana ntae Enkai, kaisho lomon nafasi. Kejo Ilchamus, kejo Ilchamus, mara kwa chisungo ilo? Mara kwa chisungo ilo? Your Excellency, wanasema kabla program ijaanza, wanataka kuimba nyimbo moja ya mass. Okay, sawa. Anasema wacha tumalize. Your Excellency Mudavadi, Musalia Mudavadi, nasema shukrani kwa sababu wakati naibu wa rais alipotusanya, wewe umekuwa sauti yetu. Umekuwa sauti yetu wakati ulikuwa na breakfast, ukasema minorities lazima watambulike. Huko juzi Bomas of Kenya, wakati mlikuwa mnashikana mkono, ulitambua minorities. Na Mungu amekuja kuwakutanisha nyinyi wawili pamoja na Wetangula. Mshike minorities na Mungu atawabariki. Thank you very much. God bless you.
Asante sana.